Mbunge wa Mbogwe Agostino Manyanda Masele.
Kwa kuwa jimbo la Mbongwe limejaliwa kuwa na madini ya dhahabu na utafiti umekuwa ukiendelea bila uchimbaji kufanyika katika maeneo ya Nyakafulu na Kenegere. Je, ni lini Wizara ya Nishati na Madini itaachia maeneo haya na kugawia kwa wachimbaji wadogo wadogo? Swali hili litajibiwa na Naibu Waziri Dr. Mendrad Kalemani.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Agustino Manyanda Masele, mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, eneo la Nyakafulu lenye leseni ukubwa wa kilomita za mraba 17.53 inamilikiwa na kampuni ya Mabangu Mining Limited ambayo ni kampuni tanzu ya Tanzania Resolute Limited kupitia leseni PL 5374 ya 2008. Leseni hii imeisha muda wake tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka huu na kuombewa extension. Hadi sasa, Mheshimiwa Spika, mashapo yanayofikia tani milioni 3.36 zenye wakia 203,000 za dhahabu yamegunduliwa na jumla dola za Marekani milioni 1.38 zimetumika kufanya utafiti katika eneo la mradi. Mheshimiwa Spika, eneo la Kanegere lina leseni ya utafiti PL 4582 ya 2007 ambayo imeombewa pia extension kupitia PL 6748 ya 2010. Lakini kuna PL 8369 ya 2012 zinazomilikiwa na kampuni ya Resolute Tanzania Limited ambapo mradi huu kwenye ukubwa wa kilomita za mraba 13.18 upo katika hatua za upembuzi yakinifu. Mheshimiwa Spika, kampuni hiyo imetumia zaidi ya dola za Marekani 23 kufanya utafiti na imeainisha mashapo ya dhahabu tani milioni 13 zenye wakia 545,000. Mheshimiwa Spika, pia eneo la Kanegere ina leseni ya utafiti wa madini PL 10 159 ya 2014 yenye ukubwa eneo la kilomita za mraba 6.39 pamoja na leseni ya kuhodhi eneo yani L0014 ya 2014 yenye ukubwa wa kilomita 2.94. Kampuni pia inamiliki na leseni ya kampuni ya Resolute Tanzania Limited kupitia kampuni yake tanzu ya Mabangu. Mipango ya uendelezaji wa mgodi katika eneo hilo inaendelea kwa kuzingatia mwenendo wa bei ya dhahabu katika soko la dunia. Mheshimiwa Spika, ili kutohodhi shughuli za utafutaji zinazoendelea katika eneo hilo, Wizara ilishughulikiana na Waziri wa Mambo ya Limited mwezi Aprili mwaka huu na kuamua kutenga maeneo ya shenda kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Aidha, kampuni ya Resolute Tanzania Limited imeridhia kutoa leseni ndogo tatu katika eneo la Bukandwe.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa mbunge wa Mbogwe.
Mheshimiwa Spika, nashukuru na pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kumuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa kampuni ya Resolute imekuwa ikifanya utafiti kwa muda mrefu, ni lini sasa serikali itaitaka kampuni hii iweze kufungua mgodi kwa ajili ya manufaa ya wilaya hii ya Mbogwe? Na la pili, Mheshimiwa Spika, yapo mazungumzo baina ya serikali pamoja na kampuni yanayoendelea kuhakikisha kwamba kampuni hii inaachia eneo la Kanegere ili kusudi wananchi waweze kupata maeneo ya kuchimba dhahabu. Ni lini sasa Mheshimiwa Naibu Waziri atatembelea Mbogwe kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili linafikiwa? Asante.
Majibu kwa kifupi ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati na Madini.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Masele mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa kampuni ya Resolute imekuwa ikifanya utafiti kwa muda mrefu na sasa hivi shughuli za utafiti kimsingi zimekamilika. Hatua inayofuata sasa ni kufungua mgodi. Kulingana sasa na taratibu za ufunguaji mgodi, kampuni iko tayari kuanza kufungua mgodi miezi 6 ijayo kutegemea sasa na bei ya soko la dhahabu pamoja na upembuzi yakinifu. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na kutembelea eneo, kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Masele anavyotafutia maeneo wachimbaji wadogo. Hivi sasa katika eneo la jimbo la Mbogwe, wizara imeshatenga maeneo yanayoitwa Shenda Kaskazini ambayo ina ukubwa wa hekta 990.99 na eneo hilo litapatiwa leseni 100 kwa ajili ya wachimbaji wadogo wa Mbogwe. Lakini pamoja na hatua hiyo, bado wizara pia imezungumza na mwekezaji na kupata eneo lingine la Kanegere namba 2 ambayo itakuwa na ukubwa wa hekta 177 ambazo pia itapatikana leseni 18. Lakini kadhalika eneo la Bukandwe ambapo mheshimiwa amezungumza, Pia kampuni imeachia eneo la ukubwa wa hekta 300 ambapo pia zitapatikana leseni kama 10. Kwa Mheshimiwa Masele nimshukuru sana kwamba wachimbaji wake watapata maeneo mengi, na nitatembelea huko mara baada ya bunge hili kukamilika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunaendelea na swali la Mheshimiwa mbunge wa Mbinga Vijijini, Mheshimiwa Msuha, popote pale ulipo.
Wananchi wa Mbinga wanaishukuru serikali kwa mradi wa kusambaza umeme vijijini REA, kwani wanaimani mradi huo utasaidia kuinua hali za maisha. Hata hivyo, ni vijiji 34 tu ndio vimepatiwa umeme kupitia mpango huo wa REA. Je, ni lini serikali itapeleka umeme katika vijiji 118 vilivyosalia? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri Medard Kalemani.
Swali la Mheshimiwa Martin Alexander Mtonda Msuha, mbunge wa Mbinga Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali itapeleka umeme katika vijiji 118 vilivyobaki vya wilaya ya Mbinga kupitia mradi kabambe wa REA awamu ya tatu. Ujenzi wa mradi huu utaanza mwezi Disemba mwaka huu na ukamilika katika kipindi cha mwaka wa fedha 2019 na 20. Hatua iliyofikiwa hivi sasa ni kukamilika kwa taratibu za kuwapata wakandarasi wanaohusika na ujenzi wa mradi huu. Mheshimiwa Spika, kazi ya kupeleka umeme kwenye vijiji hivyo itajumuisha ujenzi wa njia ya umeme wa msongo wa kilovolt 0.4 yenye urefu wa kilomita 471, ufungaji wa transformer 246 pamoja na kuwaunganishia umeme wateja 19,185. Kazi hii, Mheshimiwa Spika, itagharimu shilingi milioni 18.1.
Mheshimiwa Msuha, kama una swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, ninao maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, mpango wa REA 3 una cover mwaka 2016 mpaka 2019 na 20. Serikali ina mpango gani kushirikisha waheshimiwa wabunge katika kupanga maeneo ya kupeleka umeme katika miaka hiyo husika kuzingatia na bajeti ya kila mwaka? Swali la pili, mkoa wa Ruvuma haujaunganishwa bado na umeme wa gridi ya taifa. Ni lini sasa mradi wa umeme wa gridi ya taifa kutoka Makambako kwenda Songea utakamilika?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Msuha, mbunge wa Mbinga Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa niwaondoe wasiwasi waheshimiwa wabunge, mradi wa REA awamu ya tatu unaoanza sasa tunatumia utaratibu ufuatao. Nishukuru kabisa Mheshimiwa mbunge ametukumbusha kwamba tuwaambie waheshimiwa wabunge, wakandarasi watakapokuwa wanaingia site kuanzia Disemba mwaka huu, hatua ya kwanza itakuwa ni kukubaliana na kupambana na kukutana na waheshimiwa wabunge kabla hawajaanza kazi kwenye maeneo yao. Lakini Mheshimiwa Spika, nitoe tu angalizo lingine kwamba tumeweka utaratibu sasa mahala ambako kuna ofisi zetu za TANESCO tumeandaa kwa kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa kuweka vituo rasmi ili wananchi wasiende sasa kwenye ofisi za TANESCO, ila wafanyakazi wa TANESCO wafae kwenye vituo ambavyo serikali za mitaa zitakuwa zimetambua. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge, nimhakikishie kwamba wabunge pamoja na madiwani watashirikishwa sana kabla ya utekelezaji wa mradi huu kuanza. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na mradi wa Makambako Songea, mradi wa Makambako Songea una sehemu tatu za utekelezaji. Sehemu ya kwanza ni ujenzi wa distribution line ambayo inachukua urefu wa kilomita 900 maeneo yote ya Mbinga, Songea na maeneo mengine. Mradi huu ulianza mwaka juzi na unakamilika mwakani mwezi Julai. Sehemu ya pili kujenga transmission line ambayo imeanza mwaka jana na hiyo itakamilika mwezi Septemba mwaka 2018. Na hatua ya tatu ni kujenga substation tatu, moja ikiwa Makambako, nyingine Songea na nyingine eneo la Madaba. Kwa ujumla wake kazi zote zitakamilika mwezi Mei 2018.
Mheshimiwa Naibu Waziri, hilo la muhimu sana, hao wakandarasi wakifika huko kwa kweli wawaone waheshimiwa wabunge, muhimu sana. Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, swali la Mheshimiwa Gibson.
Wakulima na wafugaji wa mazao hasa katika msimu wa mavuno badala yake wanageuka